Siku ni tarehe 8, wananchi twaisubiria. Kwa Mkapa tukutane, Simba tutampasua. Yanataka tuoneshane, hata kuja kujutia. Yanga si levo yake, makolo atulizane. Pointi tatu tunazitaka na tutazipata. Tunao timu bora, tunao wachezaji bora, kwa nini tusiondoke na pointi tatu kwa tarehe 8?
Nataka pia utabiri ni goli ngapi mtafungwa Yanga na Simba?
Goli 4 tunashinda Yanga,
Sio nyie mnapasuka.
hatuwezi kupasuka kaka. Kwa kikosi gani? Kwa timu gani
Hatriki ya Coastal Union inahamia pale kwa Mkapa.
Haiwezekani kaka, haiwezekani. Mkwara amepiga hat-trick juzi, lakini hatoanza dabi. Mimi nina uhakika na 50,000 yako, aanzi dabi yule, hat-trick yote
Hebu ahidi vizuri, ahidi tena.
aanzi dabi pale, aanzi dabi.
Nimesikia kama umesema kuna 50 yangu
50,000 yako akianza dabi, 50,000 nakukabidhi kabisa kabisa, akianza dabi yule, akianza
kabisa. Sauti inabakia kama ushahidi.
iwekwe sauti na baada ya mechi itumwe watu waijue hivyo. Winga anatia Kibu Denis, winga anatia Elimu Panzi, jichwa Panzi, unamjua Panzi? Ushawahi kukamata balali nguru?
Bahari nguli ndo nini tena hiyo tena?
Balali nguru wajui balali wana vichwa vikubwa. Tarehe 8 naona huruma da, yani naona huruma tutachoenda kuwafanya hawatotoka salama, goli nyingi wakijichanganya. Hali nitakufa
Yaani bado mnazitaka tano tena mwapasue.
tunazitaka na inawezekana. Si ndio timu tunaongoza kufunga magoli mengi? Kuna timu imeshinda goli 6 ligi kuu. Hiyo timu iliyozoea kubebwa, sasa kwetu ndo sisi ndo tunaenda, sisi ndio tuna watetezi wa wanyonge wote walioonewa. Tutalipa kisasi tarehe 8. Kama ulishawahi kuonewa ukapewa penalti haistahili, tarehe 8 nalipa machungu yako.
Mpenzi mtazamaji wa Like Media, karibu sana. Muda huu tunaungana moja kwa moja na mwana mashairi kutoka pale Jangwani, kwa maana kwa wananchi anaitwa Famau Mashairi, ambaye tunaungana naye hapa kuweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Nakumbuka tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi tarehe 8. Tunaungana naye ili tuweze kupiga naye story, angalau tuweze kufahamu kama shabiki wa Yanga mipango yao kama mashabiki ikoje, na kumbuka wao ndio wenyeji katika mchezo huo. Tunaungana moja kwa moja Famau. Mambo vipi Famau?
Fresh tu vipi hali bwana?
Safi, mambo yanaendaje
Namshukuru Mungu mambo yanasonga kabisa.
kuelekea siku ya Jumamosi, na nyie Yanga ni wenyeji katika mchezo huo, pengine kama mashabiki na wewe ni kama mwana mashairi, vipi mipango yenu, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaondoka siku hiyo mkiwa mmefurahi?
Sisi maandalizi yetu yako vizuri na hakuna chochote tunachokitaka zaidi ya pointi 3. Yaani watake wasitake, pointi 3 tunazitaka. Mimi nasema tu siku ni tarehe 8, wananchi twaisubiria. Kwa Mkapa tukutane, Simba tutampasua. Yanataka tuoneshane, hata kuja kujutia. Yanga si levo yake, makolo atulizane. Pointi 3 tunazitaka na tutazipata. Tunao timu bora, tunao wachezaji bora, kwa nini tusiondoke na pointi 3 kwa tarehe 8? Mapema mtu anakufa.
Mmempasua mara 4 mfululizo, bado mnamtaka kumpasua tena zaidi ya.
Ndiyo timu ambayo inaongoza kuifunga Tanzania, timu ambayo inaongoza kufungwa na Yanga ni Simba. Kwa hiyo yule ni mteja wetu wa siku zote, ajiandae tu, sisi tupiga tunajipigia tu pale. Tunampiga mara 5 mfululizo na goli nyingi.
Lakini Famau, umeona mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, yule mchezaji ambaye wengi walikuwa wanamchukulia poa akaondoka na hat-trick, maanake ana hari pengine mwalimu anaweza kaja na mfumo wa kutumia double striker na mambo akawa magumu, Ateba huku huku kuna Mkwala, mambo akawa magumu, hat-trick za Tanga zikahamia pale kwa Mkapa.
Hawezi, hana kikosi cha kupanga forward mbili, alafu ukishapanga forward mbili katikati unamweka nani? Winga unamweka nani? Uwezo huo anaweza kupanga Yanga tu, akaanza Mzize, akaanza nani? Kikosi kile uwezo. Huyo Mkwara amepiga hat-trick juzi, lakini hatoanza dabi. Mimi nina uhakika na 50,000 yako, aanzi dabi yule, hat-trick yote
Hebu ahidi vizuri, ahidi tena.
aanzi dabi pale, aanzi dabi, japo kapiga hat-trick dabi aanzi, mimi nakwambia
Nimesikia kama umesema kuna 50 yangu
50,000 yako akianza dabi, 50,000 na kabisa kabisa kabisa, akianza dabi, akianza
kabisa. Sauti inabakia kama ushahidi.
iwekwe sauti na baada ya mechi itumwe watu waijue.
Mkwala aanzi.
Striker wa kawaida mno. Yaani Mukwala kwangu mimi angekuwa anacheza Yanga, angekuwa anawasaidia kubeba viatu wachezaji wetu. Bado kiwango chake bado sana.
Acha bwana.
Na mimi na katika forward zao labda useme forward ninayoiogopa ndo hata huyo kidogo Mukwala, yani ndo namuogopa kwa sababu mchezaji ambaye sidhani kama ana goli la penalti, ila maforward yao mabounce hao, forward ana goli 10 sijui ana goli 9, penalti kibao.
Kwa hiyo Mkwala ndo unamwogopa, Atebo muogopi.
Ateba wa kawaida. Na Mukwala sio kwamba namuogopa, namuandafia
Sasa mbona unasema mwalimu hatampa nafasi ya kikosi cha kwanza wakati unamuogopa?
kwake ndo anamuona yeye hajui, hawezi kuanza. Mwalimu hatompa nafasi kwa sababu anamuona Mukwala hajui, atakamwanzisha bouncer. Mimi sinakwambia, yaani kikosi cha Simba ukilala ukiamka ukitaka kujua Simba anaenda kuwafunga tarehe 8, kikosi cha Simba mimi naweza nikakupangia leo hapa na tarehe ngapi kwa kikuta tarehe 8.
Sasa tetesi nilizozipata Hebu nipangie.
Kikosi cha Simba golini anaanza Kamara,
Ndio.
anacheza Hamza Abdurazak, anacheza Chimalon Fondo, anacheza Zimbwe Shabalala,
Fondo kabla hujaendelea Famau, kabla hujaendelea, Fondo na Kamara wote wanaumwa.
wote wanaumwa.
Wote wanaumwa.
Nimesikia bwana Dago wamerudi mazoezini bwana, au mimi macho yangu na masikio yangu mabovu.
Kwa macho yako umemuona?
Nimesikia wamerudi, mimi nimesikia wamerudi mazoezini. Na hata kama huo mchezo watu Yanga sio kuuliza mchezo huo.
Sasa si katika mazoezi ya kawaida pengine. Pengine mazoezi ya kawaida tu.
Hamna. Mimi nimeshangaa kweli eti mechi ya Coast unapumzisha wachezaji kwa ajili hivi Ngoma wa kumpumzisha eti aingie kipindi cha pili kwa sababu ajilinde na dabi. Dabi Ngoma si mchezaji wa kutusumbua. Una full tank ya Khalid Aucho. Shekhe.
Lakini mnasahau Ngoma ndo huyo namba 6 ambao mlikuwa mnasema kipindi kile mkaporwa pale airport.
Hatuwezi kupora mchezaji mwenye vyuma shekhe. Mchezaji ambaye msimu uliopita hana namba nzuri alizocheza. Safari Fadlu kamwamini ndo anacheza. Kiungo wa muda wote anaofananishwa na viungo vyote wanaokuja Tanzania ni Khalid Aucho. Kila kiungo anayekuja kafananishwa na Debora, Debora anaishia nje. Kafananishwa na Sawadogo, Sawadogo kaishia nje. Kafananishwa na Baba Kaisari, Baba Kaisari katoka. Khalid Aucho atafananishwa na viungo wengi, atabaki mmoja full tank. Only one.
Haya sasa, ulianza kupanga kikosi, nilikuinterfere kidogo nilivyokuambia kwamba Fondoh Malone hata kuwepo kwa sababu ni majeruhi, inawezekana asiwepo, lakini golikipa pia asiwepo kwa maana naye alipata majeraha kwa taarifa za Simba.
Tuna replace zote zinajulikana tofauti na Yanga. Replace yao toa Kamara mtie nani? Ali Salim. Toa Chifondo Maloni mtie Sharamu Karabwabwa. Sharamu Karabwabwa, sema Sharamu Karabwabwa ndo anacheza pale.
Anaitwa Sharamuka la Ubwabwa.
Anacheza Karabwabwa. Sema wachezaji wao unaona kabisa dalili ya kwenda kufungwa tarehe 8. Kwa hiyo anacheza huku Zimbwe, anacheza huku nani? Shomari Kapombe. Katikati anacheza Fabrice Ngoma, anacheza na Kagoma, ndio viungo wao. Sasa utamweka nani pale? Umtoe Ngoma unamweka.
Kagoma huyu huyu ambaye mlikuwa mnamlilia mpaka mkamwimbia mpaka nyimbo. Sasa anaenda kuwaonyesha pale katikati anachezaje.
Bro, hatuwezi kumlilia mchezaji mdogo. Kakataa katoka ande akacheze timu ambayo ina mafanikio. Unadhani ligi wanabeba? Kwani mpaka tunavyoongea sasa hivi anaongoza ligi na mtu akikataa mafanikio mwache. Kwa hiyo anacheza hivyo. Winga anatia Kibu Denis, winga anatia Elie Mpanzu. Jichwa Panzi, unamjua Panzi? Ushawahi kukamata Balali Nguru?
Bahari Nguli ndo nini tena hiyo tena?
Balali Nguru wajui balali wana vichwa vikubwa.
Asiwafahamu hao.
Basi kwa hiyo huko anacheza Kibu Denis, huko anacheza Balali Nguru, katikati anacheza Ateba, ato kikosi chake. Tarehe 8 naona huruma da. Yaani naona huruma tutachoenda kuwafanya hawatotoka salama, goli nyingi wakijichanganya. Khalid Aucho
Yaani bado mnazitaka tano tena mwapasue.
tunazitaka na inawezekana. Si ndio timu tunaongoza kufunga magoli mengi? Kuna timu imeshinda goli 6 ligi kuu.
Lakini wakati unataja hapo kikosi hujamtaja namba 10 na namba 11.
Niambie.
Ndio hiyo nafasi ambayo umeacha kuhusiana na
Oh, nimemsahau Chaziawa. Hivi Chaziawa aua. Nimemsahau.
Ndio umempanga wewe.
Namba 10 wao ambaye yeye ana magoli ya penalti assist zake za faulo. Mchunguzeni sana huyo.
Sasa kwetu huwezi kukuta, huwezi kuasisti kwa mambo kama hayo kwenye mechi ya dabi.
Hizo penalty ambazo unazungumzia Aziz Ki kakosa ngapi?
Aziz Ki kwa saa mbili.
Mbili. Maana yake kazi ya kupiga penalty sio kila mmoja.
Wewe hujui kwani watu wewe hujui watu wanaopewa penati? Gusa dondoka upewe penati, wewe hujui hiyo timu gani?
Tatizo ni kufunga. Kama Aziz Ki kakosa penalty mbili, maana yake sio kila mmoja wa kufunga kupiga penalty.
Sikiliza, unaijua timu, unaijua timu. Nisikilize kaka, unaijua timu ambayo dondoka weka penati, unaijua? Kuna timu ilipewa penati 3 mechi moja za mchongo mchongo, wewe unaijua? Na kadi nyekundu tena ikafutwa, wewe unaijua hiyo timu?
Kwa hiyo Famau unataka kusemaje maana yake?
Hiyo timu iliyozoea kubebwa, sasa kwetu ndo sisi ndo tunaenda, sisi ndio tuna watetezi wa wanyonge wote walioonewa, tutalipa kisasi tarehe 8. Kama ulishawahi kuonewa ukapewa penati haistahili, tarehe 8 nalipa machungu yako.
Simba hawa.
Madunduka hao kaka.
Lakini utakuwa bila shaka utakuwa unaiheshimu dabi wewe. Maana yake dabi lazima uheshimu dabi.
Mimi siwezi kuiheshimu kwa sasa hivi, yaani kwa mechi inakuja siwezi kuiheshimu, labda mwakani ligi ijayo. Mimi niheshimu, nimempiga mtu mara 4 mfululizo, mteja wangu wa kila siku, na sio tu mara 4 mfululizo. Kwenye hayo mara 4 mfululizo kuna 5.
Mkampiga mtu kono la nyani.
Kuna 5. Kono la nyani 5 5G.
Lakini nao sasa hivi Simba wamejipata na wako kimataifa, nyie mko kwenye ligi ya nyumbani.
Kimataifa kombe gani? Ili wao tuona kimataifa ile kombe waende kuchukua, kwa sababu sisi tushachukua, tumechukua medali, tumekuwa washindi wa pili. Ili wao tuwaone wafike fainali na wachukue lile kombe. Lile sio kombe shekhe.
Kwa hiyo ndo watakuwa wameshajibu sasa hoja zenu.
Ehe, ila wewe kwa watu watakuwa kwa robo fainali unasema sio kombe, ah shekhe. Chukua kwanza, kwa sababu sisi tushafika fainali na tukaitwa Ikulu na Mama Samia tukawa.
Umepanga kikosi cha Simba, hebu nipangie kikosi cha Yanga sasa.
Sasa Yanga ameataa kitabiriki aise. Ujui sasa aanze Kangalambo, aanze Masinzegei, aanze Chama, aanze Pacome. Wewe mwenyewe unajiuliza ndio ujue kikosi kipana kipo wapi. Mimi nashindwa kusema ukweli kupanga kikosi cha Yanga. Sijui ni mwanze nani.
Unamsubiria kocha tuamue.
Namfikiria kocha amue afu na tunashinda.
Kocha wa Simba kamtaja Aziz Ki, kamtaja na Pacome katika interview moja hivi akisema ni wachezaji wakomavu.
Kwenye swala la
Ni hofu au ni ile kuwatia kwenye attention kubwa wachezaji hao?
kwa sababu wewe timu yake hana wachezaji kama hao.
Yeah, amekiri kabisa kwamba wachezaji wake ni chipukizi, sio kama Aziz Ki na Pacome. Wale ni wazee, ni watu waliokomaa.
Anajitetea kaka, kuna chipkizi. Kaka, Shomari Kapombe ni chipkizi, Zimbwe Junior ni chipkizi, Fabrice Ngoma ni chipkizi, Elie Mpanzu kafanya majaribio mtu mzima chipkizi, Joshua Mutale chipkizi, Ateba Bamta chipkizi, Kamara chipkizi. Asijitetee, chipkizi ni Chasambi peke yake. Only
Yote katika yote, nataka pia utabiri ni goli ngapi mtafungwa Yanga na Simba?
anaogopa. Goli 4 tunashinda Yanga.
Sio nyie mnapasuka.
Hatuwezi kupasuka kaka. Kwa kikosi gani? Kwa timu gani tupasuke?
Atriki ya Coastal Union inahamia pale kwa Mkapa. Atriki.
Haiwezekani kaka, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Kwa nini siwezekane wakati mpira wa miguu?
Haiwezekani. Tuna timu nzuri ya kwenda kushinda. Tuna timu nzuri ya kwenda kushinda. Tukutane tarehe 8 kaka.
Bwana, mimi nakushukuru sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.
Naam, nilikuwa napiga story na Famau Mashairi, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga wanaopenda kupiga mashairi. Shairi la kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kashalipiga. Kikubwa sana, naendelea kufuatilia Like Media wakati wote. Mimi naitwa Lugano Isaac, asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuwa miongoni mwa watu ambao ni familia. Subscribe kama huja subscribe basi comment na kulike, basi tuendelee kuwa pamoja kila wakati. Chao.